Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne, na hii leo katika kile kitengo chetu cha Tusije Tukasahau tunataka kukumbusha mamlaka ya usambazaji dawa hapa nchini KEMSA. Na tusije tukasahau ni kwamba mnamo Novemba 10 mwaka wa 2021 mamlaka ya usambazaji dawa hapa nchini Kenya KEMSA iliwasimamisha kazi kwa muda jumla ya wafanyikazi 900 wa ngazi za chini. Na wanasema kana kwamba usimamizi wa mamlaka hiyo ulisema hiyo ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa mageuzi katika asasi hiyo kufuatia sakata ya shilingi bilioni 7.7 kupitia utoaji wa zabuni ya ununuzi wa vifaa vya kusambaza vifaa vya kupambana kumradhi na COVID-19 Aprili mwaka wa 2020. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Terry Ramadhani, uchunguzi ungefanywa kwa siku 45 kubaini wafanyikazi walioajiriwa kinyume cha sheria kusudi wapigwe kalamu. Lakini miezi 9 baadaye ni kwamba KEMSA haijafafanua hatima ya wafanyikazi hao 900, na vile vile pia huku nduru za kuaminika zikieleza kuwa wachache miongoni mwao wameajiriwa ama wamerudishwa tena kazini kisiri. Baadhi ya wafanyikazi hao ambao wangali nyumbani sasa wanaitaka KEMSA itoe ufafanuzi kuhusu hatima yao iwapo walifutwa au la, ili waweze kujipanga kimaisha. Kwa hivyo leo tunakumbusha mamlaka ya usambazaji dawa hapa nchini KEMSA ya kwamba iliweza kuwafuta kazi wafanyikazi wa ngazi za chini takriban 900 mnamo Novemba 10 mwaka jana wa 2021. Wakawa wameahidi ya kwamba baada ya siku 40 wangeweza kufanya uchunguzi, kufafanua na kubaini hasa kiini cha wale wafanyikazi ambao waliandikwa katika kampuni ile kinyume cha sheria kwa madhumuni ya kuweza kuwaachisha kazi. Lakini miezi 9 baadaye bado hawajaweza kujua hatima yao wale wafanyikazi 900 waliofutwa kazi kwa sakata hiyo ya COVID-19. Kwa hivyo leo tunaikumbusha mamlaka hii ya usambazaji dawa hapa nchini Kenya ya kwamba wale wafanyikazi 900 ambao wamesalia nyumbani tangu mwaka wa 2021 hawajui hatima yao, na ni jukumu lao waweze kufanya uchunguzi, waweze kutoa sababu na vile vile pia waelezee ni vipi wataweza kuwafanyia wale wafanyikazi baada ya uchunguzi huo, kwa kuwa bado wanahangaika kimaisha na hawana ajira. Itakuwa vyema watakapowaambia mwelekeo ili waweze kujipanga kimaisha, kwa sababu hata hao wenyewe pia wanalalamika na wanaiomba KEMSA iweze kuwapatia mwelekeo wa kujua hatima yao. Na hiyo ndio tusije tukasahau siku hii ya leo.